Yes, I hope you good kokote ambako unanitazama. Bwana, leo mic ya Bona TV na mic ya Mswahili imekutana na Mocco Genius. Mimi napendaga kumuita mtaalamu wa firimbi kutokana na kuna producer mwenzie alimpaga hili jina. Bwana, mambo vipi mzee baba?
Fresh mwanangu, kama kaa.
Kwa kawaida kitambo hatujaonana.
Sure, tupo mwanangu.
Kwanza hongera kwa kuhamia makazi mapya, toka umehamia hapa sijai kufika na naona setup imetulia, studio imekaa vizuri.
Wewe mvivu, sema hapa muda mrefu mpaka nimesahau kama nikupi yani.
We.
Yes, hivi.
Bwana, mimi ni mvivu kweli. Okay, Mocco, mimi nataka nifahamu kitu kimoja. Kabla hujamtengenezea msanii ngoma, kabla hujafanya chochote, ni kitu gani ambacho kwanza unakizingatia kwa msanii afu ndo unasema kwamba okay, huyu msanii mimi naweza kufanya naye kazi?
Tutegemea kwa swala la kuzingatia, mimi nadhani anayetaka kufanya akiwa na nia ya dhati. Iko ndo kitu namba moja ambacho mimi naangalia, yeye ana nia ya dhati, ana uhitaji na jambo analotaka kulifanya. Vitu vingine vyote huwa vinakuja baadaye. Lakini kwanza kabisa anachotaka kukifanya ana nia nayo ya dhati. Kwa sababu nia ndio inampeleka mtu kwenye hatamu ya kitu ambacho anakihitaji. Yeah.
Kuna raia mmoja nilimsikia akizungumza akisema sasa hivi tumekuwa na wasanii wengi sana, wengine hata hawaeleweki nini wanachoimba, ila tayari tu ameenda studio na pesa yake, kampa Genius, bwana nyongee biti, Genius kachukua pesa kaeka mfukoni. Tofauti na way back, watu walikuwa wanasota kwa kina Majani, MJ Record. Wewe unaona nini sasa hivi kwenye huu muziki?
Mimi hapa naheshimu hustling za kila mtu. Ubaya ni kwamba unaweza ukadharau mtu ukamwona hana kipaji na anasumbua labda masikio ya watu na distort. Kuna watu wachache sana ambao wenzako wanamfuatilia huyu mtu ambaye unamuona sio bora. Kuna mtu ambaye unamuona ni bora kabisa kwenye akili yako na mawazo yako. Kumbe kwa watu, kuna baadhi ya watu wanamuona huyu mtu sio bora kwa sababu wao pia hawamkubali. Lakini pia kitu kingine, unaweza ukadharau hustling za mtu ukaona afanya kitu cha kawaida, kumbe kupitia kile kitu kidogo kinasababisha analisha familia yake labda, au labda katoka kwenye hali duni huko, maisha yake yalikuwa magumu, alikuwa hawezi kufanya kitu chochote. Labda tukashika mic kamoja Mocco umuingizia riski, hutaki kudharau kusema mbona kama hana talent, mbona afanye kitu kizuri. Unajua hivyo. Kwa hiyo mimi naheshimu hustling ya kila mtu. Mimi mtu akinifuata akiniambia yo mwanangu, mimi na nia ya kufanya, alafu hivi ninavyojiona mimi hivi nikifanya jambo nitaondoka. Sasa hivi mimi sijiwezi sana, lakini mdogo mdogo ndo mwendo. Mimi naheshimu kwa sababu najua watu hata tuliokuwa nao wako wengine wakubwa wanafanya vizuri, lakini sio kwa sababu tu ya ukali, kwa sababu walikuwa na nia za dhati. Yeah.
Kwa jibu lako ambalo umenipatia kwamba kina Majani, kina Master J mwanzo walikuwa wathamini ya hustling za watu, kwa mujibu wa jibu lako.
Kwa mujibu wa uelewa wako. Ungenisikiliza vizuri ungenielewa. Nimesema hivi. Umeona mimi ninachokifanya, wewe umeniulizia mimi. Kwa na yani na hapa watu kipaumbele gani nilikuwa nataka kufanya kazi, au sio hivyo? Ukimzungumzia Majani, Master J ni watu ambao pia wamefanya kazi na watu wengi sana. Sio tu wale waliofanya nao walikuwa na big talent, wengine labda hata hawakuwa na talent kubwa, lakini kwa sababu kipindi ambacho wanafanya waliaminisha watu kwamba wao ni noma, tukawaamini. Unajua hivyo? Kwenye kila kizazi kuna namna ya aina ya watu wanakuja, au sio? Kwenye kila kizazi pia kuna aina ya muziki unakuja. Wewe sasa hivi unaweza kuona kama watu kama hawafanyi vitu noma hivi kwa sababu kizazi wewe ndio uko nacho. Kizazi kikipita, kikija kizazi kijacho, wataona sisi tulikuwa tunatisha sana. The same pia na watu ambao sisi wametutangulia. Lakini mimi ninachokiona sana sana ni kwenye kuwapa watu nafasi wenye uhitaji. Yaani yeyote mwenye uhitaji mimi ninachoamini anatakiwa apewe nafasi ya kuthubutu kufanya kile ambacho yeye anakiamini, ambacho anaamini kinaweza kikamvusha kwenye namna moja au nyingine.
Kwa unavyoliona ili wimbi la wasanii ambao sasa hivi kila mtu anataka kuimba, kila mtu anataka kufanya harakati za muziki, unahisi muziki wetu tayari unakuwa ama vijana tu kwa sababu wanaona fulani anafanya muziki na katoboa, ngoja na mimi nifanye?
Mimi kukua navyoamini, kwa mfano kijiji kikiwa kina watu 100, wakaongezeka labda watu 100 wakazaa watoto wao 50, kijiji nao kimeongezeka, watu wamekuwa wengi zaidi. Kiwanda kuongezeka maana yake ni ongezeko la wasanii, maproducer, mapresenter na kila kitu. Kwenye ongezeko hauwezi kupata perfect watu wote ambao wana akili sawa, wana uwezo sawa na kila kitu. Kwenye maongezeko lazima ataongezeka kila aina ya mtu. Atakuja mtu mwingine uwezo wake sio mkubwa sana, mwingine noma, mwingine dhaifu kwenye utunzi, mwingine dhaifu si kwenye kila sekta lazima atakuja mtu timilifu na mwingine ambaye sio timilifu 100% kwa sababu sisi ni viumbe, unajua hivyo. Hata kwenye masuala mazima sijui ya masiasa na nini, yani huwezi kukuta wanasiasa wote wana akili sawa, unajua hivyo. Kwa hiyo mimi na tunatakiwa iwe hivyo, watu wanatakiwa waongezeke. Sasa kwenye kuongezeka kwenye huu kawa hivi, huu kawa hivi, kuna muda mwingine game inatakiwa ichangamke. Sisi wenye vipaji hatuchangamshagi game. Kwa watu kazi yao Mungu kawaumba kuja kutuchangamsha, changamsha sisi tuliopoa poa.
Basi wa vijana waje tu kwenye hizi mbingu.
Sana mzee, sio kidogo, yani sana waje. Wathubutu yani, lakini sio wathubutu kwa nini wakiwa na nia. Unajua kitu ambacho kinamvusha mtu, mimi nakwambia ni nia bro, asikwambie mtu. Sio kipaji. Sio ni nia ya dhati. Yaani ukiwa na nia ya dhati maana yake unakuwa ulali na kile kitu ndo ndoto yako kinakutesa.
Unajua hivyo, unaweza kuwa na kipaji ukasema no, mimi najua mzee, usiniambie kitu, nafanya hiki kwenye level nyingine babu, mimi naua babu.
Kumbe wana hizo.
Unajua yeah.
Mimi naua ba.
Mimi naua babu, so ni usione hivi, unajua hivyo. Kwa hiyo inategemea mzee wangu.
Okay, tunaona sasa hivi wasanii wengi wanaamua kubadilika, wengine wanaondoka na midondoko ya South Africa, wengine wanaondoka na midondoko ya wenzetu, lakini wengine wanakuja hadi kwenye midondoko ya Singeli. Mwanzo ni mziki ambao watu wengi waliudharau, wengine wakaona ni mziki wa kiuni. Unaona nini kwa hawa wasanii ambao wanabadilika mpaka kudondokea katika midondoko ya Singeli?
Kwa muda mrefu watu tumekuwa wakiona kama vile Tanzania haina identity, haina mziki ambao unaweza ukawa na present mziki wa Tanzania tofauti na Bongo Flava. Lakini pia tukizungumzia Bongo Flava tunazungumzia ni kila aina ambayo inafanyika Tanzania. Hata hip hop ikifanyika na Mtanzania maana hiyo ni Bongo Flava, ni flavor ambayo inapatikana Bongo. Mimi ninavyodhani ndio tafsiri yake. Kwa hiyo sasa ilivyokuja Singeli kama imechakachuliwa kwenye mnanda kidogo, ina test kama ya taarabu ambayo imepandishwa pitch na vitu kama hizo. Kwa hiyo inavyo sound mtu ana feel like kama anasikiza muziki wa nyumbani hivi. Kwa hiyo watu wanavyoisupport Singeli kwa wingi, kwa inasikika sana, watu wana feel kama vile kuna muziki wa Kitanzania unasapotiwa. Ndio maana kuna kipindi Meja Kunta alitoa wimbo afu Swizz Beatz akapost na nini. Kuna nyimbo nyingi za Bongo Flava zinatoka kila siku hit na haziposti. Amesikia test tofauti kwenye sikio lake. Sio kama unaelewa hivyo. Kwa hiyo mimi nadhani pia sio changamoto, watu wafanye. Alafu ukizingatia Singeli ina uwanja mpana sana wa utunzi, vitu vya kuviimba, topic za kuziongea. Yaani Singeli mtu anaweza akapiga neno moja akalikunguta mwanzo mpaka mwisho na likahit na ikawa fresh kabisa. Kwa hiyo pia sio kitu cha kukibeza. Watu wafanye kadri ya uwezo wao.
Sasa wasanii wa Bongo Flava wameonekana wakiingia kwenye huu muziki ambao ni watu wengine kabisa tuliona wanafanya kina Msaga Sumu, kina Manifongo, lakini sasa hivi tunaona watu wa Bongo Flava wanahamia huko, kina Kayumba, Bright juzi naye katoka kutoa kitu na Meja. Uone wanakuja kuwanyima wenzao ugari kwa namna moja ama nyingine.
Hapana, wao wanaokuja kama wametoka kwenye Bongo Flava, wamekuja kwenye Singeli, kwenye Bongo Flava wana nguvu, ina maana wanakuja kuipa nguvu pia na Singeli. Yaani sawa sawa leo Taifa Stars, labda Simba na Yanga wakiwa wanacheza, afu waimbaji wa muziki wakienda kuangalia hiyo mechi au wakiwa wanaisupport, kupromote na kufanya kitu chochote kile. Au tunavyoona sijui kuna baadhi ya wachezaji wanacheza mpira, haimaanishi unanyima nafasi ya wachezaji mpira eti wafukuzwe kazi waingizwe wanamuziki. Haiwezi kuwa na hiyo tafsiri. Maana yake ni kwamba kiwanda cha Singeli kinaenda kukua pia. Kinaenda kuifanya Singeli kuwa bora. Utaona sasa hivi maproducer wa Bongo Flava wa kawaida wana uwezo wa kufanya Singeli wakashirikiana na wale ma DJ na nini kwenye kuifanya ile nani Singeli iwe na testi, ipate sound nzuri na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi nadhani kwenye ukuaji tu, kwenye kudevelop zaidi. Yeah.
Wakati namfahamu Mocco sijawahi kumuona hata akitengeneza biti moja ya Singeli, lakini baada ya kukaa wasanii napo kuona huu muziki unatija, nikaona Menina naye amekuja na nyumba kubwa, na wewe ndo producer ambao ulitengeneza ile ngoma. Ni ugumu gani ambao uliupata kusema nah, nitaweza hizi mambo, kwa sababu sio mambo zako pia?
Kwenye ugumu, kila kazi lazima inakuwa na changamoto. Hamna kazi ambayo ina changamoto. Mimi nafanya muziki wote, sema tu mimi sikutani na wasanii wengi wanaofanya muziki tofauti tofauti. Lakini ukizungumzia sijui Singeli na nini, afu mimi ni mtu ambaye na meet sana na watu, naweza nikaita tu DJs washikaji zangu tukakaa tukabuni vitu, tunapiga instrument, tunafanyaje, unajua hivyo. Wanaitaga washikaji wa live, sijui kina Kenny Guitar, napiga vitu, makina Kiso napiga. Yaani mimi mtu fulani ambaye waga nathubutu kufanya hiki, nafanya hiki, nafanya hiki. Swala ni kwamba muziki unaofanya uko studio au uko nje ya studio, ukiusikia unasema hey, kafanya na hiki. Yaani kama vile kama kuna sehemu ambapo watu mimi wameona kwamba yaani Mocco kwenye huku ndo anaua. Nafanya vitu vingi, lakini sasa vitu vingi ambavyo navifanya havijakuwa released, kwa hiyo huwezi kuvisikia. Lakini sio kitu kipya ambacho nimekifanya for first time nafanya mimi muda mrefu. Mimi Singeli ya kwanza kufanya nilifanya mwaka 2017 na Msaga Sumu. Ule mimi muziki ambao wa kwanza kabisa umenifanya nikambuka nikafahamika ilikuwa Singeli. Ukiamua kunifuatilia vizuri.
Niambie.
Ukideal na nyimbo ambazo nishai kuzitoaga, hebu deal na nyimbo ambazo kutoa, kuna nyimbo alifanyaga Msaga Sumu 2017 utagundua ilikuwa Singeli. Kwa hiyo sio kitu kipya kabisa.
Ngoma gani hilo?
Utazitafuta mzee. Wewe utasearch tu.
Hebu niambie kwanza tugusie.
Nadhani inaitwa Nasaka Riziki, ndiko iko 2017 ya tulifanyaga.
Ilikuwaje? Ni Msaga alikucheki au wewe ulimcheki bwana Msaga, hebu njoo kwanza tufanye kitu hapa studio?
Ilikuwa muda mrefu, kwanza ni mshikaji wangu sana. Tulikuwa tunaonana mara kwa mara nje ya kazi kwa sababu mazingira niliyokuwa nakaa na yeye ni mazingira ambayo alikuwa anapita mara kwa mara. Kwa hiyo kuna siku tulipanga session, tukafanya session. Ni mmoja wa watu ambao na appreciate na nakubali uwezo wao kusema ukweli kutoka moyoni. Yeah.
Baada ya kutengeneza ngoma na Msaga Sumu ilileta impact gani sasa katika life lako?
Mimi kila ngoma niliyofanya ina mchango mkubwa kwangu, kwa sababu ngoma ya Msaga Sumu ilifanya baadhi ya watu ambao hawakuniamini wakaniamini. Mimi nikifanya ngoma hata na underground nathamini kwa sababu naamini Yeye kuna washikaji zake anawasikilizisha. Hata kama sio wakubwa, hata kama haikufanya vizuri, lakini anawasikilizisha pia. Wana trust kwenye kile kitu, lakini pia wanawapa maneno ya kuongea. Unajua ukiwa mshikaji wangu, ukikaa na mimi kama hivi, ukitoka nje ndio unasema, "Da, sema Mocco mshikaji fulani hapo mimi kwa simjui vizuri, sema kumbe yuko hivi na hivi na hivi." The same mimi nikikaa na wewe nikitoka nasema, "Da, yule mwanangu yani nilikuwa namuona kama mtu fulani labda Minato, kumbe Mnyamwezi ana noma wala nini." Hivyo. Kwa hiyo mimi napenda nathamini kwenye kazi ya kila mtu.
Tunataka tufahamu katika ngoma ya Menina Nyumba Kubwa, labda kuna watu ambao ulishirikiana nao kutengeneza ule mdundo, au ni wewe mwenyewe ukakaa ukasema hapana, ngoja ninyonge hichi kitu, dada lazima ataenda town?
Ile nilifanya mwenyewe, japokuwa mule kuna version mbili, kuna version ya audio na video kama umechunguza. Version ya audio nilifanya mwenyewe, lakini ile version ya video ilibidi tuongeze baadhi ya vitu. Some instrument kwa tuliita Kiloboto na ile timu yake wanapiga piga zile nani zile yeah, tukaja tuka add some instrument ndo audio ambayo imetumika kwenye video. Kwa hiyo audio ya kwenye video na audio ambayo iliuploadiwa before zina some changes, lakini mpaka uzisikilize vizuri. Yeah.
Kuna watu wanajiuliza Mocco tayari ashakwenda mjini, waya tumuoni kama mwenzake Aba anamiliki msanii wake sasa hivi. Mocco nasubiria nini?
Oh, si vitu vingi mimi nilivyokuwa navyo natamani ni tuwe tunaviongea kwa evidence. Unajua ukiwa unaongelea vitu ambavyo ni future, kuna wakati pia sio bora. Unaweza kusababisha future yako isitimie. Vizuri ufanye kitu watu wakione usema, unaona nilifanya hiki, mimi nilifanya nyimbo ya Msaga Sumu, unaona nilifanya hiki. Mtu anaona ulivyofanya. Vibaya ukianza kusema mimi na wasanii mzee, na team si na watu wana vipaji sina nini, sio kitu bora. Kwa sababu kina Aba wao walitangulia, wanani inspire. Nitafanya siku moja, Mwenyezi Mungu akinifanyia wepesi.
Miaka inakwenda bwana Mocco, lini tunahama ma studio tunahamia sehemu nyingine hatuoni Mocco? Ujue tayari wewe ushaenda mjini Mocco na watu wanakufahamu.
Nikwambie kitu, ni mipango. Sisi moja ya vitu ambavyo hatutakiwi kuvifanya ni kufanya kitu kwa kuiga. Unatakiwa ufanye kitu ukiwa na passion nacho na utayari. Sasa sio kwa sababu eti baba amesema nioe, mshikaji wangu ameoa na mimi natakiwa nioe. Unatakiwa wewe ukiwa una utayari wa kuoa, ushajua kila kitu. Nikisema nakuja na msanii wangu, ujue tayari na kila kitu, labda na EP, labda na album, sijui yani niko full package. Siwezi kuleta tu product siku moja mara moyoni, mara kesho ipo, kesho kutwa haipo. Haya yaje kuwa matokeo, isiwe plan. Yaani plan hiyo kwamba mimi nikileta msanii anakuwa hatari. Sasa watu ndio waseme kwamba msanii wako bwana sisi tumemuona, sema kama hatujamzimikia. Sema lengo langu mimi lio kubwa. Kwa hiyo sipendagi kufanya kitu cha majaribio cha mara moja. Lakini kwa sababu pia ukimchukua msanii yeye anaamini kwenye wewe kwamba da, yani hapa nilipokaa inawezekana pakawa salama. Inawezekana nisiwe mkubwa sana lakini pakanitoa namna moja kunifia sehemu nyingine ambapo nitapata mtu mwingine wa kunivusha kunipeleka sehemu nyingine. Kwa hiyo na bado nasimama kwenye kuhakikisha ninachotaka nikifanye kuwa bora zaidi. Kwa hiyo inawezekana nikachelewa, inawezekana hata ndoto ikafia njiani kwa sababu pia sikutimiza malengo, you never know, kwa sababu mimi binadamu pia siwezi kukupa 100%. Mimi nitaua nikileta mtu hapa inakuwa hatari, hapana. Ikitokea basi tutashukuru Mungu, isipotokea ni mipango ya Mungu mzee.
Naona bado unamposti ndugu yako bwana Kili, kumbe bado urafiki upo.
Ukisema kumbe urafiki bado upo, kana kwamba tushaye kusemaga sisi sio marafiki.
No, kwa sababu kuna zile mbinga ambazo zilizotokea, Kili ndo aliweza kukutambulisha wewe kwa Kiba na mkaanza kufanya kazi, lakini baadaye tukaona Kiba akaacha kufanya kazi na wewe akawa anafanya kazi na watu wengine. Nikajua kabisa kwamba labda Mocco amekunja.
Ngoja nikurahisishie kitu. Moja ya vitu ambavyo mimi waga havinihusu kabisa ni masuala ya umiliki wa msanii, lebo, sijui nini. Mimi waga havinihusu kabisa. Kwa hiyo ukimzungumzia Kili unazungumzia moja ya washikaji zangu sana, afu marafiki zangu, msanii wangu nafanya naye kazi. Unajua hivyo? Ukimzungumzia Alikiba, mshikaji wangu, bro wangu, nafanya naye kazi. Sasa swala mimi na wewe tukigombana, mtu mwingine kuingilia sidhani kama ni sawa. Na ndio maana mimi nafanya kazi na Alikiba, nafanya kazi na Kili, na sioni kama inatakiwa iwe changamoto. Yaani sijui kama eti inatakiwa eti kuanzia hiyo siku mimi Kili yeye hataki nipigie simu sipokei. Alafu nikiulizwa kwa nini nasema kwa sababu wewe umeondoka kwa Alikiba. Eti mimi leo nisiongee na Tommy Flavour eti kwa sababu Tommy Flavour msanii wa Alikiba. Unajua ni kuna vitu mtu ukiwa unaviongea sijui, lakini nyinyi waga mnazionaje, lakini mimi sioni kama is big deal. Alafu sio sawa pia kuitengeneza kama kitu fulani. Kama unamfanya kama Alikiba na Kili sasa hivi ni wanabongi la bifu maasa, usiku hata wenyewe hawaishi hivyo ujue.
Raia ndo wanatufanya wanasababisha hivyo ujue.
Tuachie maraia sometimes na wenyewe pia wana opinions zao. Tuachie maraia waendelee kudhani kufanyaje, na ndio muziki unavyotaka.
Kumalizia malizia bwana Genius. Uwaga ukiposti sana picha zako, uweki caption yoyote. Kuna nini?
Au unaga vya kuandika, yani unaona bora tu iende hivi hivi.
Mimi sio mjuzi sana wa mazungumzo wa kuongea, yani sio mtaalamu sana. Ukiandika vitu vinakuwa memory mara nyingi. Watu waga na screenshot wanakaa navyo au wanatazama. Unaweza kuandika kitu kwa nia nzuri kikatafsirika vibaya. Kwa mara nyingi napenda tu ni post picha. Nikitaka kuandika neno basi niwe nimehakikisha sana. Sasa kipindi unajua una post picha nzuri unakuwa una mood, una vibe. Unaweza kuandika chochote ile. Kwamba cheki unyama huo chini hapo. Unajua hizo? Labda umetia alama lako cheki unyama huo. Afu utaona hai chali bwana kishaanza kuna vitu vya kinyama.
Umeposti ndinga.
Unajua hivyo kama umetia magari sijui my new nini sijui yani unajua hizo ni nakosaga vitu vya ku sio nakuwa excited na vitu vyangu kwa najikutaga tunakuwa tu nijiposti mwenyewe fresh kinyamwezi.
Mocco ni mtu wa karibu sana na Maua Sama. Naonaga hata picha zako ukiposti uko na Maua studio. Kuna raia aliniambia bwana Maua, mbona sasa hivi dada yetu hatumuelewi katika hili game. Ukikaga na Maua ni nini ambacho anakuambia? Kuna stress ambazo zinamsumbua, afanyi ngoma kali na afanyi ngoma mpya, ama kuna nini ambacho kinamsumbua Maua?
Aliyesema hamuelewi, sijajua alikuwa amemaanisha nini kwanza. Lakini pia sitamani kuwa msemaji. Lakini pia sidhani kama Maua kuna kitu chochote amelose au amepoteza au kuna kitu chochote kimepungua kutoka kwake. Mimi simuoni hivyo. Sababu kama ulivyosema mitazamo ya wananchi. Mwanzo nilikwambia sisi tunavyoishi kuna mtu hata kama unafanya kitu bora kiasi gani, yeye hawezi kukiona kwa sababu labda yeye sio mtu ambaye anakushabikia. Ushanipata hapo? Kuna mtu pia kama mimi sasa hivi naambia Maua si unaona si kama si kuna kitu kinamfanya si kinamchanganya umesema sijui nini. Sioni hivyo kwa sababu mimi naona always tuna record nafanya ngoma kali, akitoa ngoma zinafanya vizuri tu, kwa hiyo bado na pia nakuwa si elewi. Lakini pia kwa sababu mimi sio fundi sana wa kujaji muziki huu unafanya hivi, umeenda hivi, umeenda hivi. Mimi naona ni sana na sawa, tunaona anafanya vizuri, ngoma zinafanya vizuri, akitoa ngoma zina hivyo anafanya
Wanasema hana ule upepo wa mwanzo ule.
Sasa masuala ya upepo mimi sijui sasa kuhusu upepo, nisiwe muongo. Sasa unajua kitu kingine watu washindwa kutofautisha. Swala la upepo wa mwanzo, kuna ngoma uliitoa ilifanya vizuri zaidi, kuna ngoma sijui haijafanya vizuri. Hizo ni ups and down kwenye maisha yoyote lazima atokee. Yaani huwezi kuwa unatoa hiti kila siku, wewe sio malaika. Sio tu Tanzania, sio tu Afrika. Yaani sehemu yoyote yani. Na sio tu kwenye maisha ya muziki, kwenye maisha yoyote. Vipato cha leo na cha kesho haviwezi kufanana. Watu wanachoforce vidole vya mkono hivi, yani vyote viwe size hii au vyote viwe size hii. Kitu ambacho hakiwezekani. Vimekuwa vina urefu tofauti vikiwa vina maana. Unajua hivyo vinakupa tafsiri ya kila kitu. Kwa hiyo sometimes unapotoa ngoma labda hii imehit sana, ime pick up, hii ime pick down kidogo, hii imenyanyuka, imekaa kati, imefanyaje? Na ndio muziki unavyoenda. Sasa unataka unavyotaka wewe kila ngoma unayotoa iye kubwa kuliko ya mwanzo, kubwa kuliko ya mwanzo, kubwa, unaandikiwa na shetani. Mzee. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida tu. Yaani kwa hiyo ni kwa mtu yeyote yani. Yaani hiyo ni kwa mtu yeyote. Naona kitu cha kawaida tu.
Kwa kumalizia tu ya mwisho kabisa, Mocco, wewe ni producer na una lipi la kuambia wasanii wa Singeli ambao wao ndo waliuanzisha huu muziki, lakini mwisho wa siku tunaona kama wengine wamekaa kimya, wengine wamepotea kwenye game. Una lipi la kuambia, kwa sababu wasanii wa Bongo Flava nao wameonekana wameshavutiwa na huu muziki na wanakuja kwa kasi sana? Neno lako moja tu kama producer.
Kawaida waendelee kufanya muziki wao. Wao ndo waanzilishi. Wakiwa kama waasisi wanaheshimiwa, ndio maana muziki wao unafanywa na watu wengine. Yaani ukiona umefanya kitu alafu mwingine anataka kukuiga, maana yake ulichokifanya wewe ni bora, kimemuinspire mtu mwingine pia kukifanya. Kwa hiyo waendelee kuvifanya, ni muziki mzuri na wao ni noma. Mimi nakubali sana. Kwa hiyo tuendelee kupambana.
Nani unaweza kumpa ofa kusema bwana fulani akija hapa mimi tunanyonga mdundo bule?
Sasa hiyo ofa hiyo vitu vingine. Lakini
Usiwakatae bwana Mocco.
Sasa ofa huwezi kutangaza ofa kwenye interview, mimi namba zao ninazo. Usiuze hizo ofa nawapa kila siku labda, lakini tukiwa tunapigiana. Lakini mambo kwenye interview nampa ofa mtu fulani kama vile zile salamu za watu masalamu kwenye redio. Natuma salamu kwa mjomba wangu. Unajua hizo. Bwana kwa ni hivyo yani.
Yezai bwana mtazamaji ambaye ulikuwa unatutazama, nilikuwepo na Mocco Genius katika studio yake na amezungumza mengi sana kuhusiana na wasanii wa Bongo Flava kuingia katika muziki wa Singeli, na ameweza kuwasii wasanii wa Singeli ambao wanafanya hizi harakati kwamba warudi kwenye muziki wao, kwa sababu ndo muziki ambao uliwafanya watu wakaujua na wao ndo wameupambania huu muziki. Kwa hiyo usisahau kusubscribe kule YouTube kupata taarifa mingi zaidi, usisahau kucomment, kushare na kulike pia. On the MRC, I'm got the name Vida Mswazi, Vida Mswahili. Behind of the camera amesimama Maestro Renzi 18, kijana wa Tanganiano. Good day.